Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah. Awali ya yote ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina maarufu ninaitwa Sheikh Harun Sha'rawi au naweza kuniita Dr. Harun Sha'rawi. Kama mnavyoona ndugu zangu Waislamu, kama mnavyoona hapa nyuma ni eneo la kiwanja. Kiwanja hiki kiko katikati ya jamii ya Kiislamu hapa kwetu Ujiji, na imezungukwa na nyumba za wakazi ambao wengi wao ni wakazi wa Kiislamu, lakini kiwanja hiki ni kiwanja ambacho kinachouzwa, kipo sokoni. Kiwanja hichi kilitakiwa kinunuliwe na watu ambao sio Waislamu kwa lengo la kuwekeza kanisa, kama ilivyo mikakati ya Mayahudi na Manaswara leo hii katika dunia ambayo tunaenda nayo, wanawekeza katikati ya jamii ya Kiislamu. Lengo, shabaha na madhumuni ni kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu hiyo kubadilisha fikra ya kizazi cha Kiislamu na kubadilisha mawazo ya kizazi cha Kiislamu ili baadaye tuwe tunapata katika jamii yetu mchanganyiko wa watu tofauti wenye fikra tofauti ambao watakaokuja kuupinga Uislamu katika nadharia ambazo wao wamejikusudia. Hivyo basi, baada ya kuongea na mhusika wa kiwanja hiki nikaelewana naye kwamba ni bora zaidi kuwekeza katika swala la kidini, kwa kuwa eneo hili ni eneo ambalo halina msikiti wala halina madrasa wala halina huduma yoyote ya Kiislamu, basi ni vyema zaidi atuachie fursa hii ya kupata kiwanja hiki ili tuweze kutengeneza kituo cha Kiislamu ikiwemo msikiti, ikiwemo madrasa pamoja na ofisi za ustawi wa jamii ya Kiislamu. Lengo na mshabaha na madhumuni ni kwa ajili ya kuja kuwasaidia Waislamu na kuendeleza ule utamaduni wa Kiislamu pamoja na maadili yenyewe ya Kiislamu. Gharama ya kiwanja hichi ndugu zangu Waislamu kinauzwa shilingi milioni 6. Gharama ya kiwanja hichi ndugu zangu Waislamu kinauzwa shilingi milioni 6. Hivyo basi nawaombeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na hakuna jambo lolote la kheri ambalo mnalitanguliza nyinyi isipokuwa mtalikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi nitumie fursa hii adhim na maridhawa kwa yoyote atakayeguswa na jambo hili na akawa na uwezo wa kutuchangia kwa chochote ambacho alichonacho, basi sisi tunaomba atusaidie. Atusaidie kwa maana ya kutuma sadaka yake kupitia namba hizo hapo chini ambazo tumeziweka hapo chini na hapo juu, lakini pia kwa mawasiliano zaidi anaweza akatupigia kwa kupitia namba hizo hizo ili tuweze kumpa mchanganuo ambao uliokamilika. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu Waislamu, hii fursa ni ya kwetu na tuna haja ya kuichangamkia na tuna umuhimu wa kuichangamkia ili mwisho wa siku wote tutoe sadaka zetu kwa ajili ya kuwekeza katika eneo hili ambalo nia na madhumuni ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi nawaombeni wale ambao mko ndani ya Tanzania hii, mko ndani ya Kigoma hii, mko ndani ya Afrika hii na mko nje ya Afrika kwa maana ya nchi za Ulaya, Marekani, Uingereza, na nchi Ufaransa, nawaombeni, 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 nawaombeni muweze kuliona jambo hili kwamba ni la umuhimu sana, lakini pia na wewe pia uone kwamba ni sehemu ya kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujaalia, ili tuweze kuimarisha thakafa yetu, tuweze kuweka wakfu kwa ajili ya maisha yetu ya kesho akhera. Niwaombe ndugu zangu Waislamu ambao mlioko Tanzania, niwaombe ndugu zangu Waislamu ambao mlioko Afrika, niwaombe wale wa South Africa, nje ya South Africa, Botswana, mlioko nje ya bara la Afrika, mlioko katika nchi za Ulaya, mlioko kule Marekani, lioneni swala hili kwamba ni swala la kwetu, kwamba tunapaswa kuwekeza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuwekeza kama sehemu ya kukumbuka shukurani juu ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametuneemesha kwa kututoa kule ambapo tulipokuwepo na kutuweka sasa ambapo tulioko, sehemu ambayo wengine wameikosa, lakini leo sisi Tupo na tulikuwa hatutarajii isipokuwa ni kwa ajili ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio umetuweka hapa tulipo. Ili eneo kama unavyoliona ni eneo zuri, ni eneo kubwa, ni eneo la ambalo lipo kistrategic, limekaa vizuri kimkakati, ni sehemu ambayo inapitika, iko barabarani, ambayo tuna uwezo wa kuwekeza jambo letu hapa la kidini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu likaenda. Sasa nitumie fursa hii kuwaomba, kuwasisitiza kwamba kila mtu aone kwamba jambo hili ni la kwake na limguse katika moyo wake ili aweze kutuchangia. Tunaweza tukazunguka kidogo ili kuweza kuwaonyesha ndugu zetu Waislamu waweze kuliona mpaka mwisho. Kama ambavyo mnavyoliona, eneo hili ni kubwa, eneo hili ni zuri, eneo hili ni refu. Eneo hili laiti kama tutawekeza hapa, basi kwa namna moja ama nyingine.